To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, ladies and gentlemen. Hey, hamjambo. Mko aje lakini? Natumai mko wazima popote pale mahali mlipo. Mimi pia nashukuru Mungu niko mzima na ninaendelea kukua mzima. By the way, mi nakuambia mambo ya wachawi, mambo ya Bravo, mambo ya kila kitu. This is very interesting. Hata waliosema chenye mwanzo kina mwisho hawakukosea kamwe, hawakukosea. They knew what they were talking about. Chenye mwanzo kina mwisho. That is the reality. Hata kama kitakuwa kimechukua mkondo gani, hata kama kitakuwa njia gani, lakini mwisho lazima kinayo. Mimi nakwambia hivi, tusaanza kuona mwisho wa wachawi. Wachawi hivi ndivyo wameshaisha, wengine wakiokoka, wengine wakiwa mapasta, wengine wakichomwa, wengine wakienda sijui wataenda wapi, but wengine including Bravo na kiburi chake, yeye is just a very painful end, and that is it. And by the way, my good people, mambo kama haya ni lazima yangetokea, a must yangetokea. Manake ili Senior Dave aweze kuwa huru, ili Senior Dave aendelee na kazi zake kama kawaida, mambo kama haya lazima tungeyaona. And I'm telling you, sasa imebakia tu mafi ngumu. Mafi ngumu must become mafi nyororo. Sijui mafi laini ama mafi ujiuji. Amekorogeka, akorogwe mpaka akorogeke vizuri sana. Ndio sasa hapo tuseme everything is moving on smooth. Kila kitu itaisha sawa sawa. Na ndio manake mimi nilikuwa nasikia painful wakati ninaona Senior Dave ameshashika magaidi, macrooks, wachawi, alafu tena anawasamia. Hiyo kitu mimi, to me it was not making sense. By the way, it was not making sense. Hata kama kwake yeye it made sense to a point, tunaona tena kuna watu wengine waliokuwa wabaya wanageuka na kuwa wazuri, lakini kwangu mimi sikuwa nakielewa. For instance, by the way, nilikuwa nimekuambia kuna hiyo story ya huko kwa Turkey, yule madam, yule polisi, yule Avande Mary, vile amefanywa, vile ametandikwa, vile ameripiwa na wanaume tena wangapi? Halafu hiyo kichapo yote, hiyo kutandikwa kwote, huyo mtu for example au ameshikwa ndio huyu, alafu tena anza kufanyiwa mchezo eti we are investigating this person, we are investigating this. What for? What good will it add to us? Itatusaidia na nini kizuri ndio tuseme that is why aliachwa tu hivyo? There is nothing. Maana that person, the moment he will be back, he will be back in a very different colors. Hatakuja back akiwa amegeuka, akiwa si yeye yule mwingine mwenye mlikuwa mnamuona. And that is where things fall apart. Mambo yanaharibika. Unapata sasa tumeanza kulia, oh, sijui nini hiki kimekuwaje, Bravo amesumbua, amekuwa ache hivi. When the time come, wakati Bravo will rest in pain, wacha akufe tu. Mimi I have no problem with that. Hata akipatikana hivi hivi, mtu atafute panga hivi, halafu aenda bora aishe. I have no problem with somebody like Bravo. Mtu mwenye amesumbua, amesumbua duniani kote, watu hawana amani. For example, sasa niambie mtu kama Mafi Ngumu, Mafi Ngumu, Ni mtu ambaye hata wale wenye wanasumbua Turukei, wale wenye wanasumbua kwa Sinediv, wale wenye wanasumbua mpaka wakakata kipe wakamnyang'anya kidney, wale wenye niliona hata huyu jamaa alikuwa anaitwa huyu my friend huyu mtume naye pia achana na Rashid. Kuna huyu jamaa mwingine mwenye pia niliona amekidnapiwa juzi, anatandikwa ai jameni, diaga. Hao watu wote ambao wanafanyia watu wengine hivyo, they are correcting their powers kutoka kwa Mavingumu. Halafu sasa uniambie Mavingumu apatikane, halafu tena apembelezwe eti yeye ni mwanadamu pia, sijui muache fanya hivi hivi. What for? Mtu kama huyo akipatikana finish, na akishakuwa finished tunafurahi, tunasema kwisha na tunasonga mbele. Mimi nishawaambia na mapema, mtu kama Bravo, hiyo safari yake ambaye ameiandaa, na kwa sababu I know very well ni safari ambaye ameiandaa kwa ajili ya kufanya destruction, safari ya kwenda kuharibu, ya kwenda kuua Charles pamoja na ofisa Ibrahim. That's why mimi nikawaambia hiyo safari kama hiyo ninaikemea ishindwe na fail hiyo mission yake. Na badala ameplan anaenda kutoa hawa maofisa sacrifice, yeye mwenyewe akawa yeye ndiye sacrifice ya Mavingumu. Itakuwa imetusaidia sana. Angalia hata ka Elvis kangekuwa kako hapa, Elvis hakuna, hata hatujui ameenda wapi. Upande mwingine, yesterday mliona anataka juu chini mpaka ofisa Ibrahim amsaliti Sinediv. And that is the work of the devil. Kazi yake ni kugonganisha watu tu, is to make sure watu wamekorogana kabisa. Na hata yeye ndiye alifanya mpaka, najua mambo mengine yanakuwa magumu kuzungumza, lakini ishakuwa ni hivyo. Sasa wacha tu tumngojee tumwambie Bravo, wewe kufa na ufe milele ili usije kutusumbua. Maana you have become a threat to each and every person here. Umesumbua watu wengi sana. Sasa mtu kama huyu hata tukimwambia wewe kufa, lala salama, nenda mahali utaenda, we have no problem. Wacha afe hivyo. Manake si mtu mwenye amejaribu kuambiwa aokoke wapi, amekataa. Yule mwenye atakubali kuokoka, we have no problem, atakaribishwa tu, bora tu atii masharti, aende Pastor Joshua ampatize kwa maji mengi. Hiyo mauchawi yake na nini sipotee sote, habaki akiwa huru. We will be happy. Hata Biblia inasema mbingu zinafurahi wakati huyo mtu mmoja amegeuka na amekuwa mtu wa Mungu. My good people, sina mengi ya kuzungumza, tuendelee kuwa hapa ndani, subscribe kwenye hii YouTube channel na tuendelee kupraise kwa ile kazi nzuri ambayo inafanyika. Na yule mwenye anakaa na shingo ngumu kama Bravo, yeye wacha akufe na rest in peace, and we have no business with that person. God bless you all. Let us meet on the next video.